First kwanza shukuru Mungu tumefika salama. I think tuna mchezo mzuri na mchezo mgumu kwa sababu tunakwenda kucheza na bingwa, pia tunaenda kucheza na timu bora kwa sasa kwenye ligi yetu pamoja na nje. Nafikiri kitu cha kwanza cha kuzingatia kwa sababu tunakwenda kucheza na timu bora, basi ili sisi tuwe bora au tucheze na timu za aina ile, naamini kwamba na sisi tuwe bora. So kitu cha kwanza cha muhimu ambacho tunakifanya kama mwalimu, tumejaribu kuangalia tunakwenda kucheza na timu ya aina gani. Jaribu kuangalia Yanga kwenye mechi mbili za hapa mwisho, wamebadilisha some lineup. Mechi na Dodoma ilikuwa tofauti na mechi na walicheza juzi na Tabora, lakini I think vitu vingi ambavyo kwenye preparation tulitoka tumejiandaa toka huko kulingana na table ilivyo na umbali wa safari, hatutakuwa na vitu vingi sana kuangalia tu strengthening ya Yanga jinsi gani ambavyo inacheza ikiwa ina mpira na ikiwa haina mpira, lakini kitu kikubwa sana tuko na tahadhari, ina wachezaji wengi sana, brilliant players, creative players. Ni timu ambayo mpaka sasa imefunga magoli machache, ni timu ambayo imefunga magoli mengi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia zile transition zote wakati wana mpira na wakati hawana mpira, jinsi gani ambavyo wanakuwa. Kwa hiyo kama mwalimu najua kabisa tunakwenda kucheza mchezo mgumu na mchezo mzuri, pamoja ni kwenda kumaliza ligi, lakini I think ili uwe bora lazima ukutane na watu ambao wako bora zaidi. Cha kwanza huwa na appreciate opponent, na ukijaribu kuangalia kwa timu ya Yanga sio uwezi kusema tu kwamba naenda kucheza style hii, naenda kufanya hivi. Kitu cha kwanza tunawapa wao, yani wao tunawapa hiyo rooms ya kuweza kubaki na mpira kwa sababu wana uwezo huo wa kubaki na mpira. Hatutakuwa na muda wa kusema labda obviously muda wote tunaweza tukapishana nao, lakini ili uwe good, kama unaweza kufanya good counter pressing, it means pale pale inabidi na wewe ucheze, sio kwa maana kwamba utapiga. Ukipiga wale wana uwezo wa kuja. Kwa hiyo sometimes ili na wenyewe wawe kwenye hiyo pressure, I think ni kubaki na mpira. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ambavyo uwanja upo unaruhusu kuweza kubaki na mpira, lakini ni uwanja ambao hauhitaji mambo mengi. So in tactics, nini ambacho tutafanya inabaki ni siri yetu, mwalimu pamoja na wachezaji. Good rekodi zako, lakini uwe unaweka na rekodi za kushinda. Usiweke tu rekodi za kupoteza. I think umekuja na mechi 10 tumefanya vibaya. Ungesema na mechi 10 pia tulifanya vizuri. It's okay. Yani hicho ndio kitu ambacho ni positive. Sisi tunajua uhitaji wa ile mechi. Tunajua umuhimu wa kitu ambacho tunakihitaji, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaenda 100% yuko kwenye flow ile ile kwamba kila siku tunakumbuka kwamba kuna watu wengine wanajiandaa pia, kuna timu zingine zinajiandaa. Alafu for the first time ligi ya kwanza kwa experience yangu mimi kama mwalimu hivi mpaka nao hatujajua nani anacheza playoff, nani ana tofauti na Mtibwa, lakini timu zingine zote bado zina nafasi. Miaka minne mitano nyuma ilikuwa tukimaliza mechi saba, zikibakiza mechi saba tayari tulishajua. Sasa you see now, sisi walimu kuna kazi inafanyika kwenye kila club, kuna kazi inafanyika kubwa na kuna kazi inafanyika kwenye management kwa maana ya investment. Ndo maana ligi ikawa bora, na unaona kabisa mpaka dakika ya mwisho bado watu wanaweza kupambania nafasi. Hata sisi tulipo pale sio kwamba tunaweza kusema tuko self, bado tunahitaji matokeo na ni mchezo wa mwisho. Unaona kama jinsi ambavyo uhitaji ulivyo, lakini mimi niseme ni good improvement kwetu sisi wa Tanzania kwa ligi yetu. Tunajipongeza sana, tupongeza shirikisho, tunapongeza vilabu na sisi walimu tunajipongeza. It's not easy kufanya preparation ya 2 days mechi na mechi. Yes, leo umemaliza kucheza na Yanga, kesho utacheza na mtu fulani. Kwa hiyo we need kuchange some plans. Yanga wanavyocheza tofauti na Dodoma.